Amehukumiwa kifungo cha miezi 46 au faini ya shilingi 400,000 kwa kukiri mashtaka matano ya ulaghai katika mahakama ya Iten mbele ya hakimu Emily Kigen. Mshtakiwa mwenzake Geoffrey Bwamboka aliachiliwa kwa bondi ya shilingi 600,000 au dhamana ya pesa taslim ya shilingi 300,000 kwa kukana mashtaka. Wawili hao walikamatwa na kwa kosa la kuchukua sampuli za damu kutoka kwa wanariadha kunradhi na wenyeji bila leseni na kuwalaghai wakazi kuwa ni wataalamu wa maabara. Kesi ya Geoffrey Bwambok itatajwa tena tarehe 9 na kusikizwa tena tarehe 20 mwezi wa Mei.
As follows. Count number 1, the accused will pay a fine of 250,000 in default to serve 2 years imprisonment. Count number 2, the accused will pay a fine of 10,000 shillings in default to serve 2 months imprisonment. Count number 3, the accused is fined 20,000 Kenyan shillings in default to serve 4 months imprisonment. Count number 4,